Nafikiri video hii kwako itakuwa kwa mara ya kwanza. Kama sio mara ya kwanza, basi endelea kufuatilia ili mradi kujifunza zaidi. Lakini kwa maarifa mengi na kwa upana zaidi nimefundisha au nafundisha kupitia akaunti ya YouTube ambayo utasearch kwa jina NASRI SALUM kwa herufi kubwa, ambayo utajifunza maarifa mbalimbali ya kiafya. Hatutaangalia umri au umesoma au hujasoma. Leo tujifunze sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mtoto akapata manjano siku chache baada ya kuzaliwa au akazaliwa na manjano, na mama ukawa na maswali mengi sana ambayo inaweza kupelekea hatari au mama ukatengeneza mawazo ambayo hana sababu. Unashangaa mama anajuta analia baada ya kuambiwa mtoto wake na manjano, au akimkuta mtoto wake tayari ashaanzishiwa matibabu ya manjano. Sababu nyingine ya mtoto kupata manjano ni kuwa na maambukizi siku chache baada ya kuzaliwa, au kama atakuwa amezaliwa nayo, basi mtoto anaweza kupata manjano baadaye kutokana na maambukizi ambayo anayo. Hatua za kuchukua hapa ni mama ni kuhakikisha kama ujauzito wako ulikutana na changamoto yoyote ya maambukizi, ni vyema ukachukua hatua itakufanya kuwa salama zaidi. Yaani maana yake mama unalazimika kujilinda kipindi chote, au utakapojihisi kama ni mgonjwa kipindi cha ujauzito wako, ni vyema kumwona daktari ili mradi ukapatiwa huduma ukawa salama kipindi chote. Maambukizi mtoto anaweza kupata akiwa tumboni kwa mama au siku chache baada ya kuzaliwa, au wakati mama ambapo anajifungua, au mtoto akiwa nyumbani au maeneo ya hospitali baada ya kujifungua anaweza kupata maambukizi na baadaye kumletea shida ikiwemo kupata ugonjwa wa manjano. Kwa hiyo maambukizi ni hatari kwa mtoto mchanga. Utakapoona ishara yote ya mtoto kuwa na maambukizi ikiwemo ngozi zitakuwa na vipele vipele vyekundu vyekundu, au atakuwa na sehemu nyingine ambazo atakuwa na homa na atakuwa anatoa harufu labda kwenye kitovu au macho atakuwa na matongotongo ambayo ni yenye harufu, ikiashiria kwamba mtoto wako amepata maambukizi. Kwa ni vyema kumwona daktari mapema zaidi. Itakufanya kumlinda mtoto wako dhidi ya changamoto ya manjano siku chache baada ya kuzaliwa, au kama atakuwa amezaliwa nayo basi inaweza kuwa imesababishwa na manjano. Kwa hivyo mama kuchukua hatua na kuwa salama kipindi chote na kumlinda mtoto wako dhidi ya changamoto ya manjano, hii jamii ifahamu hiyo ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea mtoto kupata manjano siku chache baada ya kuzaliwa.